Kwa upande mwingine, Kajala amepata tuhuma mpya kwa Harmonize cause Niva Super Mario, moja kati ya waigizaji wa muda mrefu, ameweza kufunguka na akaongea kwamba kwa ambavyo anajua yeye ni kwamba Harmonize alichoka tabia za Kajala, moja ikiwa ni udokozi, kwamba Harmonize alipokuwa akija na miamala akiweka keshi yake inapungua, alafu akimhoji Kajala anakuwa hana maelezo ya kueleweka, means alikuwa akizichukua na kuzihamisha na kuzipeleka sehemu kwa ajili ya mambo yake mengine binafsi. Jambo hili lilimchosha sana Harmonize na akaona kama anamchumia Kajala tu. Lakini pia kuna interview ambayo ameifanya Maimartha wa Jesse ambayo pia imekuwa gumzo na watu wanaizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, cause kwenye hii interview yeye Maimartha ameweza kuongea na akaonekana kama anamtetea Kajala akidai eti Harmonize alikuwa baili sana hata ile ndinga ya Kajala 1 ambayo amebaki nayo Kajala Harmonize hakuinunua, bali Kajala alinunua kwa pesa zake mwenyewe na kwa mapenzi ya dhati ambayo alikuwa nayo kwa Harmonize, akataka kumpa heshima kwa kumfanya Harmonize aonekane kidume ambaye kaweza kumnunulia ndinga, hivyo ikawa staged kama vile Harmonize ndo alinunua. Na that's why pia hamuoni Harmonize akiforce ile gari irudi kwake, na ni kwa sababu tu ukweli wa mambo anaujua na ile gari ni ya kwake Kajala real. Sasa watu wengi wamehoji kama gari ni ya Kajala, amepata wapi kipato cha kuinunua hiyo gari? Inajulikana wazi hana anachokifanya mjini zaidi ya kuuza sura na kuact mara moja moja. So kwa kipato hiko wengi wanaamini asingeweza kuafford kununua Range, huku wengine wakidai saizi kwa sababu yuko upande wa kina Juma Lokole wanajitahidi kwa namna moja ama mbili kumsafisha, lakini ukweli unaendelea kubaki pale pale kwamba Kajala alikwenda kwa Harmonize kimaslahi na tayari ali accomplish misheni zake. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba Harmonize aling'atuka kabla ya vitu kuzidi kufika viral. Japokuwa pia kwenye mitandao ya kijamii Harmonize kuna video ambayo ameshare akiwa amejiandaa zake kuelekea zake sehemu fulani, lakini pia kwenye hii video design fulani ameonekana kama amepungua fulani hivi, na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wakaanza kumhoji amekonda kwa sababu zipi? Je, ni stress za Kajala ama ni vile ambavyo Kajala kamuacha kamfilisi? Ni kipi ambacho kimemkondesha? Watu wengi wamekuwa worried na vile ambavyo Harmonize anaendelea, huku wengine wakimpongeza kwa kitendo cha yeye kuchagua maisha yake over Kajala, kwa sababu Kajala angeendelea kumpoteza zaidi na zaidi na kufanya mambo yazidi kuwa mengi hata kama muda usingetosha hivi. Sasa watu wengi pia wamemtukana Maimartha wa Jesse wakimwambia kwamba kitendo alichokifanya kwa kumtetea Kajala kwenye ukweli ambao upo wazi wazi kabisa ni kuzidi kujicholesha na kuifanya ionekane kabisa ni kweli alitumwa, huku wengine wakienda viral na kumcheka Kajala amerudi sokoni na saizi anajaribu kujimake sure anaonekana kigori kupitia hapo dukani kwa binti yake, duka ambalo pia wengi wanadai limetokana na Harmonize. Mambo ni mengi sana na vitu vingi vinasemwa kutokana na kila kitu ambacho kinaendelea, na actually vitu vyote ambavyo vinaendelea vimeendelea kufanya watu waongee vitu tofauti tofauti mitandaoni, vikifanya mambo yazidi kuwa mengi. Lakini hata hivyo wapo ambao wameendelea kudai kwamba Kajala kwa sababu raundi hii amemess up sana, anajaribu kwa nguvu nyingi sana kuprove kwa watu kwamba alikuwa sawa, hakuumizwa na kila kitu ambacho kimetokea, na kwamba hakuwa na cha kupoteza kutoka kwa Harmonize. That's why pia watu kama kina Maimartha wametumika kinomanoma, na saizi story kubwa eti gari ya Kajala Wani alinunua mwenyewe Kajala kwa pesa yake, na kwamba Harmonize hawezi kumwachia mwanamke hata simu ya iPhone 2, aachilia mbali ndinga ya mamilioni ya pesa. Lakini pia kama mnakumbuka vizuri, kipindi ambacho Kajala yupo kwenye mahusiano na Harmonize, aliwahi kuonekana kama amemsurprise Harmonize simu mbili, alinunua mbili, moja ikawa yake, nyingine ya Harmonize, zilikuwa na iPhone 14 na Harmonize alimshukuru. Lakini pia wengine wamekwenda viral kwenye hii issue wakidai yes, ni sawa tu kusema kwamba gari ilikuwa ya Kajala kwa sababu alitumika kinoma noma, kizingatia alikuwa meneja, alikuwa wife na alifanya vitu vingi sana kwa ajili ya Harmonize. So hata akisema ndinga ilikuwa yake ni kwamba alifanya kazi nyingi kwa Harmonize, na hayo ndiyo malipo ya kazi ambayo alifanya kwa Harmonize na vitu kama hizo. Watu wameongea vitu vingi sana ambavyo vimepelekea mambo yamekuwa mengi sana na stories zinasikika kwa wingi mno kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kila kitu. Lakini pia vitu vyote ambavyo vinasikika vimeendelea kufanya watu waongee vitu mbalimbali kwa sababu tu ya kila kitu ambacho kimeendelea kwa Kajala na Harmonize. Sasa nataka uniambie mpenzi mtizamaji, kutokana na stori zote ambazo umekwisha kuzisikia kulihusu penzi la Harmonize na Kajala, unahisi ukweli wa mambo ni upi? Je, ni kweli Kajala alikuwa kidokozi na alikuwa akizichomoa pesa za Harmonize kwa ajili ya maslahi yake binafsi na hicho ndio kilichomkera zaidi Harmonize? Ama ni kweli alikuwa akijinunulia vitu na kumpamba Harmonize na kwamba yeye ndo yuko vizuri kimichongo, kipesa na vitu kama hizo? Maana zote hizi zinasikika, japokuwa pia Paula ametajwa sana kwenye kuchangia penzi la mama yake na Harmonize kufika mwisho. Sasa inakwenda kuwaje? Mimi kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nikuhakikishie kabisa mpenzi mtizamaji, endapo nitajua kuna jambo lolote jipya limetokea, kwa haraka sana nitakachokifanya mimi nitarejea hapa ili nihakikishe na kujuza pia hata wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Sasa ili uwe wa kwanza kujua lakini pia kufahamu kila kitu, kitu ambacho nitakushauri ufanye mpenzi mtizamaji sio chingine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika utakapofanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa mimi sidhani kama kuna jambo lingine ambalo ninaweza kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikisema kwa heri.